Ni katika zoezi la kusajili wanachama wapya wa chama cha ODM ndipo vijembe vilielekezwa kwa serikali ya Kenya Kwanza. Odinga akitaja hatua ya serikali kuu kutaka kuchukua uongozi wa shule za chekechea maarufu ECDE kama hatua za kuhujumu ugatuzi, kwani serikali imeshindwa na uongozi wa shule za msingi, sekondari na hata vyuo vikuu. Odinga adai kuwa Kenya Kwanza imezidi kuingiza taifa kwenye madeni kupitia mikopo ambayo inafaidi mifuko ya watu binafsi.
Kuna deni hapa, kuna deni hapa, anakwenda kukopa pesa ili alipe deni. Anachukua deni pande hii ili alipe deni hii. Hiyo ni kazi ya ujinga hiyo. Wewe uko ndani ya shimo unazidi kuchimba, sivyo? Haifanyiki namna hiyo.
Kulingana na kiongozi wa chama cha ODM, Rais William Ruto anapaswa kumtafuta ili ampe ujuzi wa jinsi ya kuendesha taifa.
Atafute baba na wale wataalamu ambao tulikuwa nao katika serikali ya Kibaki. Ndio tuliendesha uchumi. Tunajua namna ya kuendesha gari hii ya Kenya. Tukiingia kwenye steering namna hii, basi itaenda sambamba.
Kuna jamaa alikuja hapa anaitwa William Ruto, akajifanya yeye ni hustler, akajifanya yeye ni mama mboga. Leo tunamdenounce. Busia, we are making a declaration that one William Ruto is no longer a hustler.
Wandani wa Odinga wana maswali kuhusu ufadhili wa elimu kupitia hazina ya CDF.
Sisi tunashangaa huyu Zakayo anachukua ushuru kila siku, anachukua ushuru mpaka ya kuvuta hewa. Hii pesa yote inaenda wapi?
Pande ya elimu, watoto wamekwama nyumbani, hakuna basari. Hapa mko na basari? Mna basari hapa? Si hakuna, si hakuna. Alafu pande nyingine bei ya mafuta iko wapi?
Kenya Kwanza ikijipata pabaya na kundi la wana ODM kufuatia shutuma zao dhidi ya idara ya mahakama.
Tunataka kumwambia Gachagua, usingoje mpaka Alhamisi. Kama uko na ushahidi peleka leo, ndio tujue ukweli wa mambo mahali huko.
Rais na naibu wake wakitakiwa wapeleke ushahidi wao kwa JSC.
Hata Gachagua huko kwao kwenyewe wamegundua huyo mtu ni bandia, wanataka atolewe, wapatie Ndindi Nyoro 2027 kwa sababu wamemjua kitu yenye inanuka inanukia kila mu.
Madai kuhusu kuhitilafiana na uchaguzi wa chama cha wanasheria pia yaliangaziwa. Chama cha ODM kimerejelea usajili wa wanachama kikijitayarisha kwa uchaguzi wa mwaka wa 2027. Tayari bodi ya uchaguzi imevunjwa, chama hicho kikitarajiwa kufanya uchaguzi wa mashinani mwezi wa Aprili. Martin Opio, Runinga ya K24.